Bwana awabariki jioni ya leo. Nataka kuwasalimu mara nyingine tena kwa jina lake Yesu Kristo, na tunamshukuru Mungu mara nyingine kwa sababu ametujalia tukapate kuwa na mkutano siku hii ya leo. Na saa hii ningependa kumwalika ndugu yetu Brother John Rotich, mchungaji wa kule Kilion, akaweze kuchukua mkutano kutoka mahali pale. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Brother Rotich, kama unanisikia waweza kuendelea.
Bwana wabariki sana. God bless you, brother Tim.
Amen. Amen.
Nami nimesikia vizuri.
Ndio, nakusikia vizuri ndugu.
Okay, nataka nichukue nafasi hii kuwasalimu waaminio wote ambao wako katika mkutano huu wa jioni. Nasema Bwana awabariki sana kila moja, na sitachukua muda ingine, ila tu nataka tuombe, alafu tutasoma maandiko kisha tuweze kuendelea kwa neema za Mwenyezi Mungu. Hebu na tukaombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante tena Mungu wetu jioni hii ya leo ambao Bwana umetukirimia Mungu wetu. Tunakushukuru na tunainua jina lako takatifu tukisema ya kwamba unastahili Mwenyezi Mungu ambaye unatupenda. Baba wetu, ulituchagua kimbele hata kabla hujaweka msingi wa ulimwengu, na sasa hivi Bwana umekuja kupitia kwa nabii ukatuletea ujumbe ambao Baba itatufuta tuweze kuja kurudi kutoka duniani, na Baba tuweze kurudi katika neno ambao ni mawazo yako Mwenyezi Mungu ambao umekuja kufunua, ili Baba wetu tuweze kurudi katika mawazo yako Mwenyezi Mungu, na Baba tukupatie nafasi uweze kudhihirisha kile ambacho ulikusudia hata kabla hujaweka msingi wa ulimwengu. Tunakualika Bwana uweze kuchukue ushukani, uje na unisaidie na usaidie wale wote ambao wanasikia mkutano huu na wale ambao watakuja kusikia baadaye. Tunakushukuru kwa sababu tangu tuanze mkutano huu wa convention umekuwa mwema, tumeona mkono wako, naona umetumia watumishi wako Mungu wetu. Na Baba tunakutazamia tena Baba wetu ya kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka tuweze kumaliza mkutano siku ya Jumapili. Tunakualika jioni hii ya leo uweze kuchukua ushukani Baba wetu, tunenee maneno ya uzima, tufunjie mkate wako Mwenyezi Mungu, ili Baba tuweze kusema ilikuwa ni vema tuwe na mkutano huu wa jioni. Na tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia, na ni katika jina takatifu la Mwana wa Yesu Kristo. Amen. Nataka tusimame alafu tusome, tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 8. Second Kings chapter 8 verse 1 to 6. Biblia inasema basi kama tumepata pale Second Kings chapter 8 verse 1 to 6 inasema hivi: basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu, akinena, uniambie na kusii mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, "Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua." Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, ye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo, hata leo. Naweza kumalizia hapo, naweza kuketi. Jioni hii kwa neema ambayo Mungu ametupatia ama neema ambayo Mungu amenipatia, nataka tuweze kuangalia ujumbe huu ambao nimeita nafasi ya mwaminio halisi katika ujumbe wa jioni. The part of a true believer in this entire message. Nimesikia wandugu ambao wametangulia kuhudumu na sana wametaja kuhusu ujumbe kama hii. Kwa kweli wahuduma huwa hatupigiani simu ama hatufuatilii kuhubiri kama vile ndugu mwingine amesema. Ni kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wako ndio unatangaza. So naamini mwenye ako na syllabus, naweza sema hivyo, ya kanisa lake ni Mwenyezi Mungu. Hatupangii wandugu au wahuduma kuulizana ni nini wewe unahubiri, hata na mimi niweze kuhubiri namna hiyo. Kila mtu na njia zake na kila vile kila mmoja amewishwa na Roho Mtakatifu ndio atasema kile ambacho amewekea katika moyo wake. Hii nimewekewa katika moyo wangu niweze kusema jioni hii ya leo. Tangu wiki ambazo zimepita nimekuwa na jambo hili na nasikia kusema leo kidogo tu vile Mungu ataniwezesha. Na nitaanza kwa kusema ya kwamba mwaminio ako na nafasi katika ujumbe huu wa wakati wa jioni. Hii ni nafasi, kuna nafasi katika ujumbe ya wakati wa jioni, na hii nafasi ambayo kiko ni ya mwaminio halisi. Tunajua nabii alisema there are three kinds of believers. Kuna waaminio aina tatu. Kuna yule asiyeamini, non-believer, na kuna a make believer, na tena kuna true believer. Na jioni hii ya leo, kwa neema, msaada ya Mwenyezi Mungu, tunataka kuona huyu mwaminio halisi. Picha yake iko katika Biblia, kuanzia kule Genesis mpaka kitabu cha Ufunuo. Kuna mwaminio halisi. We can track a true believer. Na a true believer sio moja katika Biblia. Najua waaminio halisi walitoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ako na uhalisi, Mungu ako na ukweli, na anazaa watoto ambao ni wa kweli, anazaa watoto ambao ni halisi.
Shetani pia is a liar and is a father of liars. Na yeye huwa anaongea uongo. Tunajua hivyo, kuna serpent seed na kuna mbegu halisi ya Mwenyezi Mungu. So jioni hii ya leo tunaona mwaminio halisi ya kwamba katika ujumbe ya wakati wa jioni kuna nafasi, na hiyo nafasi haiwezi chukuliwa na mtu mwingine. Na sisi tunaweza kusema ya kwamba kwa sababu tumeitwa na ujumbe wa kweli, sisi ama wewe na mimi ni waaminio halisi. Waaminio halisi wanafuata ujumbe halisi mpaka mwisho, na wameitwa na ujumbe halisi pia. Amen. So ina ujumbe ya wakati wa jioni ni neno, inaturejesha katika Biblia, kwa sababu hakuna tofauti ya ujumbe na Biblia. Wakati nabii alikuja, ujumbe yake ilikuwa ni watu waweze kurudi kwa Biblia. Niweze kuonyesha watu wote. Alizunguka dunia mara 7, na ujumbe yake ilikuwa ni watu waweze kurudi katika Biblia ama kurudi katika neno la Mwenyezi Mungu. Na tukiwa tunaishi katika wakati wa jioni, ni wakati wa marejesho. Tunarejeshwa tuweze kwenda wapi? Tuweze kurudi mahali tulitoka. Na mahali tulitoka, tulitoka katika neno. Na kabla haijakuwa neno, ilikuwa ni mawazo ya Mwenyezi Mungu. Mungu akiwa peke yake, yeye alikuwa na mawazo. Na sisi ni sehemu ya mawazo ya Mwenyezi Mungu. Na hii nafasi ambayo tunasema ni kwamba tukiangalia katika Ufunuo 10, tunaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka, malaika wa kimbinguni akishukia malaika wa duniani. Na baada ya malaika wa duniani tunaona kitabu kinaendea bibi harusi ambao ni watu zaidi ya moja. Amen. Na kuna nafasi ya malaika mkuu, yeye akiwa Ufunuo 10:1 hadi 4, tunaona huyu malaika mkuu. Ni nafasi ya Nabii William Marion Branham. Lakini Ufunuo 10:8 mpaka 11 ni nafasi ya bibi harusi, ni nafasi ya watu fulani ambao hao watu fulani neno peke yake itakuja kuwatambua. They will be pulled by the true word. Watafutwa na ujumbe halisi, kwa sababu hao ndio watu ambao wanaitwa na majina mengi. Wameitwa ni samaki yenye iko na rangi 7, ambao wanakaa chini sana kwa maji, lakini wanaamkia vitu ambao ni halisi. Na huyo ndio ni mwaminio halisi. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yao. Na ni mbaya sana wakati mtu anakosa kutambua nafasi yake, kwa sababu mara nyingi huwa watu kawaida tunaangalia wanapenda huwa wanachukua nafasi ambayo sio yao. Na katika nyumba ya Mungu hasa, kwa sababu is a God of order, ukiingia katika hii nyumba ya Mungu haitakikani uende uchukue nafasi mpaka upewe nafasi.
Until you are told you can now take your seat. Kwa sababu hii ujumbe ndio inapatia watu nafasi. Lakini kuna vile Mungu anafanya kupitia katika neno mpaka mtu anatambua ye mwenyewe, anatambua nafasi. Na kama vile wandugu wametangulia kwa kusema ya kwamba sisi bibi harusi ama kanisa la bibi harusi, kanisa la Omega, bibi harusi ya wakati wa mwisho, ni yeye kanisa lime picha yake ama kivuli chake ni mwanamke katika Biblia. Mwanamke katika Biblia anaweza kusimamia kanisa nzuri ama kanisa mbaya. Na tunaweza kuona huyu Mshunami ambaye aliweza kupokea Elisha nabii. Aliweza kupokea Elisha nabii. Ingawa tumesoma Ufalme Second Kings chapter 8, ni huyo Biblia imetangulia kwa kusema ni yule mwanamke ambaye hakuwa na mtoto kwa kuanzia. Ukisoma katika Second Kings chapter 4 utapata huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na bwana yake alikuwa mzee, na
Wifi.
aliweza kupokea nabii. Na kama vile Biblia inasema ukipokea nabii kwa jina la nabii, utapokea thawabu yake. Na kwa kuanzia huyu mwanamke alikuwa na bwana, lakini hakukuwa na watoto, hakukuwa na mwana. Mpaka wamekuwa wazee, bwana amekuwa mzee, lakini tunaambiwa she was a great woman. Lakini hakujaliwa ama hakuwa amepata mwana. Na ukiangalia vizuri utapata kujua huyu Mshunami tumbo lake la uzazi it was preserved, ilifungwa na Mungu mpaka Elisha aweze kupitia njia hiyo na aweze kupatia chakula, aweze kuonyesha hospitality mpaka mahali anaweza Elisha anapata mahali anaweza lala, anapata mahali anaweza soma, anapata mahali anaweza kupumzikia. Lakini host ni huyu mwanamke, huyu mama wa Shunem. Na hiyo ilikuwa ni mpango ya Mwenyezi Mungu, sababu ni Mungu ambaye anaweza kufunga tumbo na anaweza kufungua tumbo la uzazi. Na ikafanyika hivyo. Is the God, yeye ni Mungu ambaye anaweza kuleta impossibilities na anaweza kuleta tena possibilities. He is not a limited God. Na kile Mungu amefanya, hakuna mtu ambaye anaweza kugeuza mpaka ifikie majira. So tunaona tukifuata kuona huyu mama ya Shunem, tunapata kujua na kuona ya kwamba yeye alikuwa na uhusiano, Elisha alikuwa na uhusiano na huyu mama wa Shunem katika mawazo ya Mungu. Vile Mungu alikuwa amechora katika mawazo yake ni kwamba ilikuwa ifike siku mtumishi wangu huyu nabii Elisha atapitia hiyo njia na atapokelewa na huyu mama wa Shunem. Mungu alikuwa anajua hiyo kimbele. Na hiyo hakungekuwa na mama mwingine ambaye angeweza kuchukua hiyo nafasi ya kupokea nabii Elisha. Na Elisha akiwa na Gehazi mtumishi wake, aliweza kupokelewa kwanza alafu baadaye anaona upungufu katika hiyo nyumba. Na aliweza kuona upungufu ni kwamba hana mwana. Na kupitia unabii ya Elisha akaweza kunena mwana, akaweza kuahidi mwana ya kwamba mwaka ambao inakuja wakati, and it was unbelievable kwa mambo ya kawaida ya binadamu, lakini kwa sababu ni unabii, it is thus says the Lord, ilibidi jambo hilo litukie. Ilifanyika. Mungu ndio aliwezesha ikafanyike, na akawa na mwana. Na baada ya kuwa na mwana, yeye tena huyu nabii akaambia huyu mama baadaye aweze kwenda katika nchi ya ugenini, atoke katika nchi yake na watu wake, na aende kwa nchi ya Wafilisti na akae huko kwa muda, na awe mtu ambaye anakuwa ni msafiri, sojourner, mwenye hana makao maalum, mwenye hawezi kufanya kule kuwa nyumbani. Lakini wakati miaka 7 iliisha, kwa sababu ya ukame ambayo imepita, ilibidi aweze kurudi nyumbani. Naye huyu mama wa Shunem aliweza kurudi nyumbani. Na aliweza kurudi nyumbani. Na kabla ya hapo kuna wakati ambao huyu mwana wake alikufa, lakini Elisha bado pia aliweza kumfufua. Aliweza kumfufua. Lakini wakati anarudi sasa, anarudi na mwana. Nafikiri miaka ilikuwa imesonga, sio mdogo tena, amekuwa mkubwa, na anarudi, ingawa tusikii bwana yake, lakini anarudi nyumbani. Anarudi nyumbani baada ya miaka 7, na wakati anarudi nyumbani, ilibidi hakuweza kurudi kwake na nyumba zake, na aweze kuja kulia. Alikuja akalia, ili akalilia mfalme. Labda ilikuwa mfalme Joram wakati huo, alikuja akamlilia mfalme, sio kulilia nabii. So tunaweza kuona huyu mama Mshunami ni kifuli cha bibi harusi. Ni kifuli cha bibi harusi. Tunaweza kujiona katika hiyo picha na kwamba huyu mama alikuwa na mwana. Alikuwa na mwana ambaye aliweza kupata mwana kupitia kwa nabii. Amen. Sisi kama bibi harusi tumeweza kupata mwana kupitia katika ujumbe ya Malaki 4. Tumeweza kupata mwana. Amen. Na tukiwa tumepata mwana, hiyo sio mwisho. Hiyo sio mwisho ya kupata mwana, kwa sababu kuna nyumba na pia kuna shamba. Lakini huyu hangeweza kuja kuingia katika shamba yake na nyumba yake kwa sababu ameenda for long, ameenda for 7 years, na ilibidi mpango vizuri, wakati anakuja anaendea mfalme, na sio kuuliza tu kwa urahisi mfalme. Biblia inasema katika 2 Kings chapter 8 verse 3 ya kwamba wakati miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba yake. So huyu mama wakati anarudi na wakati amefika kwa mbele ya mfalme, kuna machozi ambayo yanamwaga.
aweze kufuatwa vizuri, mambo yake iweze kushughulikiwa, ingawa ni haki yake ama ni haki zake, lakini haitakuja tu kwa hiyo njia rahisi. Ilibidi aweze kulia kwa sababu that is God's provided way. Wakati unarudi katika your inheritance, lazima uijulishe mfalme wa nchi aweze kujua maneno yako. Amen. So tunaona huyu mama ya Mshunami huyu akiwa na mwana amekuja kulia ama kumlilia. Biblia inasema alikuja kumlilia mfalme, sio kumlilia Elisha, sio kumlilia mtu mwingine, ama sio kuja tu na kuingia, lakini kuna taratibu. Ilibidi aende katika maofisi ya mfalme, na wakati amesimama kwa mfalme ilibidi aweze kulia, aweze kutoa machozi ili aweze kurejeshewa, ili aweze kuingizwa katika nafasi yake, aweze kupata nyumba yake, aweze kupata shamba yake. Ilibidi kazi kubwa iweze kufanywa ili her legal rights aweze kukutana na haki yake. Unasikia siku hizi watu huwa wanasema lazima haki itendeke, lazima mtu afanyiwe haki yake, hata kama ni nini imefanyika kulingana na sheria ya nchi yetu. Kila mtu kama ni Mkenya lazima afanyiwe haki yake kama inawezekana, ingawa tuko katika nchi ama dunia, kupata hii haki za zingine inaweza kuwa jambo ambalo ni ngumu. So nafasi yake ilikuwa ni kuweza kuja kulilia ili aweze kupata nafasi yake. Na tunasema kila mwaminio halisi ako na nafasi yake. Na hii nafasi ni nafasi ambayo kupitia katika huduma ya neno kila mtu atapata nafasi yake. Kwa sababu hapa tunaona Gehazi alikuwa anaongea na mfalme, na wakati huyu mama aliingia katika hiyo nchi akakuja mbele ya mfalme, aliweza kukatisha mazungumzo. Aliweza kukatisha mazungumzo na kwa sababu amefika. Yeye alikuwa analia, labda alikuwa anasema niko na mwana lakini sijui nitaweka wapi huyu mwana, kwa sababu hiyo ni mfano ya bibi harusi ya kwamba yeye kuna nafasi yake, kuna nafasi yake ambayo haiwezi ikachukuliwa na mtu mwingine ila tu mwenye hiyo nafasi. Naye Mungu anangojea mwenye nafasi mpaka atambue ya kwamba ako na nafasi na yeye aweze kusema nafasi. Amen. Tunajua ya kwamba ufunuo huu inakuja kuondoa amnesia, inaleta mwangaza katika mioyo yetu, inakuja inatuamsha ili tuweze kujua sisi ni nani na tunasimama katika nafasi gani ama tunasimama wapi katika ujumbe. Tukisema kuhusu nafasi ya mwaminio ni jambo ambalo ni pana sana, kwa sababu tunajua ujumbe huu inatuline na neno. Tukiona kwa upana, tunaona wadada wako na nafasi yao kwa mambo ya kawaida kulingana na neno, kuna vile wanapaswa kukaa. Wandugu pia kuna nafasi yao. Ukienda nyumbani kuna nafasi ya kila moja. Ukienda kanisani kuna nafasi ya kila moja. Alafu sasa wewe binafsi na huu ujumbe kuna nafasi yako. Naye Roho Mtakatifu akitumia neno na watumishi wake anatuelekeza tuweze kuingia katika nafasi yetu. Na sisi ni wa kike katika Biblia. Sisi ni wa kike katika Biblia, na tunajua tabia ya mwanamke, kwa sababu unaona huyu mama wa Shunem aliweza kupokea Elisha, na kawaida ya mwanamke halisi, yeye anakuwa life carrier vile Mungu alimuumba, na yeye pia ako na bedding ground, ako na mahali ambao mbegu anaweza kuichukua mbegu, yani anaweza kupokea kila ambacho kimeletwa na Roho Mtakatifu katika tumbo lake la uzazi, inaweza kupokea. Yani wale ambao waliteuliwa uzima wako na uwezo ya kupokea ujumbe ama mbegu ya wakati wa jioni, na tena wako na uwezo ya kutunza kile ambacho wameipokea. Wakipata huyo mtoto, Mungu anajua ya kwamba wako na uwezo ya kutunza. Na ukiangalia tena huyu mwanamke yeye kwa kulilia afanyiwe haki, yeye anayo. She can cry, she can pray mpaka asimamishe mbinguni na mbinguni iweze kushughulikia baada ya kuona kile kilicho chake, kile ambacho kitafanya Mungu aweze kuingilia, ni kwamba yeye atapaza sauti, atalia, akililia ahadi, akililia haki zake ambayo ilikuweko na hakuna sasa. Huyu mama aina ya huyu Mshunami wanaweza kufanya hivyo. Hawezi kupumzika mpaka mfalme aweze kushughulikia hiyo jambo, kwa sababu tunaona hapa wakati huyu mama wa Shunem alikuja mbele ya mfalme, alikuja kulia kwa sababu alijua ukame imeisha na ni wakati wa kurudi nyumbani, na nikirudi nyumbani siwezi kaa tu, lakini ninataka nitendewe haki, nataka nipewe nyumba yangu, kwa sababu bado nakumbuka ya kwamba nilikuwa na nyumba na nilikuwa na shamba. Hivyo hivyo ujumbe huu inatufanya sisi tuweze kujua kile ambacho tulikuwa nayo lakini tulimpoteza. Hii ujumbe inakuja kufanya jambo kama hilo, ama inakuja kufanya jambo hilo ya kwamba tunafanywa kuwa aware kwa mambo ambayo wakati tuliingia time hatukuwa tunakumbuka, lakini ujumbe ya realization ya kutufanya tujue imekuja. Na ukijua haki yako ndugu, haki yako dada, hutatulia mpaka jambo hilo iweze kutendwa, kwa sababu kuna nguvu katika kutambua kile na vile wewe hayuko sahi. Kuna nguvu baada ya kujua, baada ya kutambua kile ambacho ulikuwa na vile ambacho Mungu alikusudia, shetani atakuwa mashakani. Ndio unaona anafanyia vita ili watoto wa Mungu wasijielewe, kwa sababu ukijielewa kama yule mwana mpotevu, ilifikia mahali aliweza kuwa na fahamu ya kwamba kule nyumbani nilikuwa ninakaa vizuri, na alianza safari ya kurudi. Hivyo hata na sisi Hii ujumbe ni kuturudisha tuende nyumbani, mahali hatukuwa tunakosa chochote, ambao tunajua ya kwamba uponyaji wa kiungu ni yetu. Tunajua yale yote ambayo tuliahidiwa katika neno ni yetu, na Mungu ambaye hasemi uongo lazima atatutimizia, kwa sababu mwenye kutimisiwa ni mimi. Na mwaminio akifikia hapo kujua haki zake ndani ya neno ambayo kwa sababu mjumbe nabii kazi yake ilikuwa ni kwamba alitumwa atuletee hii ujumbe. Alitumwa atuletee hii ujumbe. Naye Mungu akafanya hata aweze kuonja hizi baraka. Lakini ilikuwa inakujia kwa bibi harusi. Kazi ya nabii, yeye alikuwa ametumwa. Alitumwa na Thus says the Lord aweze kuletea bibi harusi. Ili bibi harusi baada ya kujitambua, baada ya kutambua yeye ni nani, atatambua nafasi yake ya kwamba kuna nafasi ambayo haiwezi chazwa na mtu mwingine ila tu kwa bibi harusi, ila tu mimi. Na akishaona nafasi yake, kitu ambacho kiko sasa ni kulia usiku na mchana akitaka atimisiwe hiyo ya kwamba amenyanyaswa. Naye sio hata kuendea kwa shetani, ni kuendea kwa mfalme mwenye nchi. Amen. Kwa sababu shetani ukishajua haki zako ndio yeye anakuwa na wasiwasi. Na wewe sasa na mimi sasa, mahali tunaenda ni kwamba tunaenda kukumbusha Mwenyezi Mungu ya kwamba ulisema, ulisema hii ni yangu, ulisema hii ni yangu. Naye kila ambacho atafanya ni kwamba kwa sababu we are storming heaven, naye tunakatisha mazungumzo ambayo inaendelea kule mbinguni, so that we can be attended. Sasa itabidi Mungu aweze kushughulikia jambo hilo. Amen. Itabidi Mungu aweze kushughulikia jambo hilo. Nabii aliongea kuhusu racket people, watu ambao hawatatosheka mpaka atimisiwe. Amen. Naye nabii alikuwa mtu aina hiyo. Kulikuwa na yule Alex ambaye aliambia Mungu, usiponijaza na Roho Mtakatifu utakuja kuokota mifupa ama mifupa zangu sitakuwa hapa. Ni kwa sababu aliweza kutambua ya kwamba hii ndio haki yake. Naye hakuwa anaongea na shetani, alikuwa anaongea na Mungu. He was contending for the promise. Ingawa Biblia inasema huyu mama alilia, ingawa ni leta tatu tu, CRY. Sio hivyo, aliweza kulia labda usiku na mchana akitaka aweze kuonyesha shamba yake na nyumba yake, mpaka mfalme katafuta a certain officer, akaappoint a certain officer, ama aliweza kutafuta a certain officer vile Biblia inasema, na akaambia kwamba huyu ndio atashughulikia maneno yako. Na this certain officer, nabii alisema katika ujumbe wakati alikuwa anaongea kuhusu gari ya Evans Wales, akasema is the enforcer, ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye anashughulikia maneno yetu, na tunapaswa kushughulikiwa wandugu, kwa sababu tunaona Mungu hata anaachilia hali. Ni Mungu ambaye anaandaa hali, kwa sababu ilikuwa ni Nabii Elisha ambaye alikuwa anaambia huyu mama aende. Ndio wakati anarudi anataka shamba yake, anataka maneno ya shamba yake iweze kushughulikiwa kisheria, mpaka aweze kuambiwa hapa ilikuwa ni nyumba yako na hapa ilikuwa ni shamba yako, na yale maendeleo ambayo yako katika shamba, inasemekana ya kwamba kila kitu ambacho kilipatikana, faida ya hiyo shamba, mapato ya hiyo shamba, aweze kurejeshewa kutoka siku ile alienda mpaka siku hii amefika.
Hivyo hata na sisi hakuna kitu ambacho ni yetu ambayo itapotea, kwa sababu ni furaha, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuweze kuingia katika shamba yetu, tuweze kuingia katika baraka zetu, kwa sababu sisi tuko na haki, kwa sababu sisi ni wana na binti ya Mwenyezi Mungu. Amen. So unaona, tunaweza kuona katika ujumbe expectation. Nataka nisome alafu tumalize. Katika ujumbe expectation tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 50, hapo paragraph 55 na 56, akasema, good morning person. Person, that is what they call ministers. Said, good morning person. I look up and I said, good morning auntie. And I said, how do you know I was a person? Huyu ni nabii akiongea na yule auntie Jemima ambaye alikuwa na mwana ambaye alikuwa mgonjwa, naye aliweza kuomba na aliweza kusimamisha ndege, naye nabii, yani kwa ajili ya kuleta nabii aweze kuingia kwake. And she said, I prayed my prayers for you. Huyo Jemima ndiye anaambia Brother Branham. Naona kila ambacho kilikuwa kwa Biblia ndio hii inaletwa kwa nabii ya wakati wetu, na jambo hilo itakuja mpaka sisi. Amen. I prayed my prayers for you. I said, yes, ma'am. Nikasema ndio, ma'am. She said, person, did you ever hear about that woman? Huyo ndio Jemima anaambia nabii. That Shunammite in the Bible said, the Lord gave her a child when she was past the age of bearing. Unaona, huyu Auntie Jemima, he was a Bible reader. Ama she was a Bible student. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa na, unaona, yeye alikuwa ni mwaminio. She was a true believer. Huyu Jemima ni mfano ya bibi harusi, naye Brother Branham ni mfano ya nabii Elia ama Elisha. The Lord give her a child when she was past the age of bearing. Nasema Mungu aliweza kupatia mtoto mwana wakati alikuwa amepita miaka ya kuzaa. I said, yes ma'am, I have read that many times. Najua anauliza nabii kuhusu Biblia, lakini nabii anaambia nimesoma hapo mara nyingi, many times. She said, I is one of them kind of women too. Naona anajua nafasi yake. Anasema mimi ni mmoja wao ya wanawake aina hiyo. Mimi ni aina ya yule mama wa Shunem, vile anaambia nabii. Say, the Lord give me a child and I promise the Lord I will raise him a Christian. Anasema hata na mimi nilipewa mtoto na nikaambia Mungu, Bwana alinipatia mtoto mwana na nikaambia Mungu nitamlea, nitamkuza aweze kuwa Mkristo. Said, person, he took the road that is wrong and said, here he lays in here now dying with venereal disease, syphilitic. The doctor had given him up. They would give him everything that could be done and said the doctor was here last night and said he will not live till morning. Unaona? Huyu mama anasema anajijua yeye mwenyewe. Anasema yeye ni moja ya aina ya yule mwanamke wa Shunem ama mama ya Shunem ambaye aliweza kupewa mwana kama mimi, lakini huyu mwana ambao nilipewa ambao sikuonyesha, Alitafuta njia yake, na vile alitafuta njia yake imewekwa roadblock, na hii roadblock ni venereal disease. Naye hata madaktari alikuwa ameita madaktari, anasema hata daktari ametoka jioni hii na amesema hataishi hatafika asubuhi. Lakini nabii alitufundisha ya kwamba hata kama daktari amesema, daktari sio absolute. Absolute ni Mungu peke yake. Naye hakujipeana, aliweza kwenda njia ya wajasiri wa imani. Akasema, being like that, she said, I got up at the day and I said, but the Lord, where is your Elijah? Nasema na, lakini niliweza kuamka na kusema na kuambia Bwana, wapi Elisha yako? Ama wapi Elisha? Where is your Elisha? She said, and I begin to pray. Na akasema nikaanza kuomba kwa sababu yule mama wa Shunem, yule Mshunami alikuwa na Elisha, alikuwa na Elisha nabii ama Elisha. Naye yeye ili picha, kwa sababu alikuwa ametambua nafasi yake, yeye akiwa mama wa Shunem, kama mama ya Shunem, lazima Elisha awe mahali ili aweze kukamilisha hii picha, kwa sababu kila mtu anacheza nafasi yake. Huyu mama anacheza nafasi ya yule mama wa Shunem, naye nani atacheza nafasi ya Elisha ambaye alikuwa na huyu mama? Sema na niliomba na nikaomba. Niliomba ya kuomba, ama aliomba kwa kweli, aliomba and say this morning while I was praying I fell asleep. Yani akasema wakati alikuwa naomba fikia leo asubuhi, sasa iamkia asubuhi ya leo, akasema nikaangukia usingizi. Labda hakulala usiku kwa sababu alikuwa anaomba the whole night. Said I dreamt that I have been standing here the next morning. Na akaanza kuota. Hivyo ndio vile sasa communication ya mbinguni imeanza kutokea. Akasema akaota akisimama hapa asubuhi ambayo ilikuwa inakuja sasa, asubuhi ya leo, next morning ambayo inafuata. Say then I heard you coming. Unaona? Nikasikia wewe ukikuja singing that song yenye nabii kweli alikuwa anaimba hiyo. I said, Lord, I thank you. Nikasema Bwana nakushukuru. You see, they that are sons and daughters of God are led by the Spirit. Unaona? She said, I was expecting you along. Hapo 56 anasema, I was expecting you along. When I seen you coming, the Holy Spirit said, there he is. I said, oh, I said, Auntie, my name is Branham. Did you ever hear of me? Na nabii akaambia, nikaambia yeye auntie, akaambia jina langu ni Branham. Akasema, umewahi sikia mimi? Akasema hapana. Akasema sijawahi kukusikia person Branham. Naona sio unajua tukisimama hapa kidogo, hiyo haikuwa ni mambo ya macho ya kawaida na kusikia na kujua. Hii ni mambo ya kiroho. Yeye ameconduct mfalme, si nabii. Amemlilia mfalme wa nchi, nchi ya bibi harusi. Naye wakati Brother Branham anakuja anauliza kama amewahi kusikia, lakini huyu Auntie Jemima anasema sijawahi kukusikia, lakini kwa ndoto ninakujua. I said, well, auntie, I go down and I said, Auntie, this morning I was going to the post office and the Holy Spirit told come this way. And she said, come in, person, open up the gate. I walked in and looked there, and there was a great big fine looking colored boy laying there ndani ya blanketi. Sasa unaona, huyu mama Auntie Jemima aliweza kujitambua na akatambua nafasi yake. Naye wakati aliita Mungu, Mungu akaja na akaunganisha neno. Spaces katika neno imejazwa. Kuna nabii hapa, kuna Auntie Jemima na kuna mwana. Naye kwa sababu nabii amefika, mwana ataamka tena. Na kwa kweli mwana aliweza kuamka, lakini mwenye alikuwa na kazi kubwa haikuwa Branham. Mwenye aliweza kuleta hii picha mpaka ipatikane ni Auntie Jemima, kwa sababu Auntie Jemima alitambua nafasi yake, aliweza kutambua nafasi yake na akaweza kuingia kazini. Na kazi ambayo Jemima aliweza kuingia ni katika maombi. She cried and cried until heaven paid attention, kwa sababu anajua mwana ndiye alipewa na Mungu. Na kwa sababu mwana ndiye alipewa na Mungu, hakupewa ili akuja akufe kwake mikononi, auliwe na venereal disease. Hapana. Yeye vile alikuwa ameagana na Mungu ni kwamba ukinipatia mtoto nitafanya nini? Nitamtunza huyu mtoto na atakuwa katika nyumba ya Mungu akiwa Mkristo. Na baadaye wakati nabii aliweza kuombea huyu mtoto, baadaye kijana akawa ni mhubiri. Alikutana siku nyingine na nabii, na alikuwa ni mtu ambaye hata nabii hakuweza kutambua, lakini aliweza kutambua nabii. Unaona? Kwa sababu God is not a failure. Mungu hawezi kutuahidi mambo ambayo inafika mahali inaenda inasambaratika, na tunasema labda ilikuwa ni njia ya Mungu. Mambo ya labda kwa waaminio, kwa bibi harusi, inabidi ikome, na ni kama vile Brother James alikuwa anasema tuwe na uhakika, tuwe na uhakika kwa mambo ya Mungu, kwa sababu tunaishi katika wakati ambao inataka watu ambao wako na uhakika kwa mambo ambao wanafanya, kwa sababu kama wewe ni mwaminio halisi, mambo halisi inabidi kukufuata, itafuatana na wewe. Na kama ilifanyika kule katika Biblia, wakati huu itafanyika ikiwa imekuwa ikiwa ni halisi. Kwa sababu unaona wakati wa kina Petero walikuwa wanasema hii ndio ile Joel alisema, kwa sababu ilikuwa ni present tense, mambo ya historia, ati nabii alifanya hivi, nabii alifanya hivi. Kweli alifanya, lakini wewe ni nini inafanyika in your time? Kwa sababu Mungu hajakoma kufanya kazi. Kuna sehemu ya bibi harusi, sehemu mahali ambao sasa neno kiko ni iko katika bibi harusi, na katika bibi harusi lazima tuweze kuona yeye tukiendelea na safari. Climax ni unyakuzi, lakini kabla hatujafika kubadilisha dimension, kuna mambo ambayo tunaweza kuonyesha na kusema hii ndio Mungu amekuja kutimiza. Back on the scene. Amen. Calling Jesus on the scene. Kuita Yesu aweze kuja mahali wewe yuko, kwa sababu Mungu ndiye analeta hali. Mungu ndiye analeta hali, na hiyo hali inaonekana kama ni ngumu. Hapo ndio Mungu anaonekana. Hapo ndio Mungu anaonekana, kwa sababu katika wakati wa Auntie Jemima kuwa na mtoto kijana ambaye analala kitchen na ni kijana mkubwa, na katika hiyo hali na madaktari they have give up, ilikuwa imebaki Jemima na kijana. Hivyo hata na sisi kuna mambo ambayo yanakuja, na sio Mungu kukuonea, usione kama Mungu amekuonea, lakini Mungu anatafuta nafasi. Mungu anatafuta nafasi ili neno lake liweze kutimia. Tumekuwa tukiomba, Mungu kuhusu ahadi zake, lakini haitakuja kwa ile njia ambayo labda ni ya comfort ambayo tunafikiri itatimia hivyo. Hapana. Lakini bibi harusi akiwa na neno la ajabu, neno lenye iko na uwezo, anapitishiwa katika mahali ambayo imefinyika sana, lakini hapo ndio Mungu ataonekana. Hapo ndio Mungu ataonekana. Mara nyingi njia ambayo Mungu alituandalia, kama ungejua wakati ulikuwa unaanza hii safari, labda utaingia. Ni kama ndugu Mwansia alisema, kuna mambo ambayo Mungu hasemi, lakini utapata kujua ilikuwa hivi, kwa sababu Mungu ni mwenye hekima na anajua mambo yote. Amen. Anajua umri yetu katika neno, na kuna mambo ambayo hatutaambiwa wakati huo, lakini by and by utakuja kujua, lakini wakati umekaribia na hakuna kitu ambayo unaweza kufanya. Kama vile Waisraeli hawakuambiwa ya kwamba tutaenda kupitia bahari ya Shamu, lakini walienda mpaka wanastukia kuna mto ama kuna ziwa ama kuna sea ambao hawezi kupitia, lakini mwenye anaongoza watu waweze kuingia katika bahari ya Shamu, lakini hapo ndio Mungu aliweza kuonekana. So wandugu, tuweze kuacha mawazo yetu ambao tunaweza kufikiria kwa njia ya Kilaodikia. Hii njia ya mwaminio ya wakati wa jioni, kama vile huyu mama wa Shunem, huyu Jemima na wale wengine hawakupitia njia ambayo ni mororo, ni njia panda, ni njia ngumu, lakini huwezi kuona njia, unaona Mungu, unaona ahadi ya wakati wako. Na Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tunaweza kusimama hapo na Mungu atusaidie wandugu, kwa sababu tunaishi katika wakati wa marejesho. Tunaishi katika wakati wa marejesho, na wakati wa marejesho ni kwamba neno imerejeshwa, na baada ya neno kurejeshwa, sisi pia tunaandaliwa tuweze kuingia shamba yetu ambayo baraka zetu za rohoni zimelala mahali pale. Lakini ingawa hatutaingia kwa urahisi, lakini inabidi tuweze kulia, tuweze kujua jinsi ya kuenenda, kwa sababu ufunuo huu imekuja kugeuza ama imekuja kuleta mambo mpya katika nyimbo, mambo mpya hata katika maombi, mambo mpya, kila kitu ni mambo mpya ambayo imeletwa na this is a new race. This is another church yenye mambo yao kiko tofauti, kama vile nabii alisema old ball. Lakini picha yetu iko katika neno. Picha yetu iko katika neno. Na Mungu atusaidie ili tuweze kuchukua nafasi yetu na kutambua nafasi yetu na uweze kusimama katika mahali pako, kwa sababu hapo ndio utabarikiwa na utabariki wengine. Amen. Hapo ndio utabarikiwa na utabariki wengine. Amen. Bwana awabariki sana. Tutaomba. Tuombeni. Baba wetu uishie milele, uliye mwingi wa rehema, uliye sawa jana, leo na hata milele. Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu kwa sababu Baba ulituchagua tuweze kuwa katika hii kizazi, tuweze kuwa katika hii kizazi ambayo imejaa changamoto, na ingawa imejaa changamoto Bwana, sio mambo ambayo ni mpya hukujua, lakini neno lako litaweza kuonekana zaidi Bwana, kwa sababu Bwana ulisema hadi Kristo iweze kuumbika katika mioyo yetu.
Na Baba wetu, tunaamini ya kwamba yale ambayo ulikusudia Baba wetu itakuja kutimia Bwana. Tunaomba tusaidie sana tuweze kuchukua nafasi yetu, tuweze kusimama Mungu wetu katika nafasi yetu Mwenyezi Mungu. Tusichukue nafasi ya mwingine. Kuna nafasi ambayo tayari imechukuliwa kama nafasi ya nabii. Tayari nabii aliweza kuchukua nafasi yake na tayari imetimia Mungu wetu, lakini ile ujumbe ambayo ililetwa kupitia kwa nabii iko miongoni mwetu Mwenyezi Mungu, na tunaomba kaweze kuwa na njia yako. Hebu Bwana na neno lako liweze kusaidia wale wa ndugu na wadada ambao wanasikia jioni hii ya leo na wale ambao watakuja kusikia baadaye. Baba wetu, tunaomba ya kwamba neno lako liweze kuwa msaada katika maisha yao. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Wale walio na mahitaji jioni hii ya leo, tunaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba mkono wako ambao inaweza kufika kila mahali, Baba, iweze kuwagusa na Baba iweze kuwapatia ushindi, ili sifa na utukufu ipate kurejea. Maana tumeomba kwa imani katika jina takatifu la mwanawe Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki sana. Asante.
Mshunami aliandalia Elisha chumba, nabii apate pa kupumzikia kila pitapo. Huyo mwanamke akajaliwa mtoto kwa hilo, twabarikiwa kwa kumpokea Yesu nafsini. Yesu, nirejeshe haki zangu, hiyo imani ya baba zetu mitume, kwa Malaki 4:5 kutimia. Hebu niwe kanisani tukufu la Omega. Mwana pekee wa Mshunami alipokufa, Elisha aliomba na mwana kafufuka. Naye Yesu mwana wa Mungu kafa msalabani, bali Mungu akamfufua. Yesu, nirejeshe haki zangu, hiyo imani ya baba zetu mitume, kwa Malaki 4:5 kutimia. Hebu niwe kanisani tukufu la Omega. Elisha kamwambia mwanamke aende ugenini, mwana Mungu aleta Israeli miaka 7, mfano wa shida za nyakati za kanisa. Mwanamke akaenda pamoja na mwanawe. Yesu, nirejeshe haki zangu, hiyo imani ya baba zetu mitume, kwa Malaki 4:5 kutimia. Hebu niwe kanisani tukufu la Omega. Miaka 7 ilipoisha karudi Israeli, akiwa na mwanawe akitaka mali yake. Kanisa linarudi baada ya nyakati 7, liwe na utukufu wa Omega wa kimitume. Yesu, nirejeshe haki zangu, hiyo imani ya baba zetu mitume, kwa Malaki 4:5 kutimia. Hebu niwe kanisani tukufu la Omega. Huyo mwanamke alimlilia mfalme arejeshewe shamba na mazao yake mengi. Mfalme alituma afisa ili amrejeshe. Mfano wa Roho akiturejesha kwa huduma tano. Yesu, nirejeshe haki zangu, hiyo imani ya baba zetu mitume, kwa Malaki 4:5 kutimia.
Hebu niwe kanisani tukufu la Omega. Huyo Mshunami ni mfano wa kanisa la Alfa lililoanguka na kuingia gizani nyakati saba, tena la Omega likirejeshwa na utukufu. Giza la Laodikia halimo ndani yake.
Yesu,
Yesu, nirejeshe haki zangu.